Bana, mtazamaji wa Mashi TV, ni shamra shamra ama ni imebaki masaa machache kwenda kupigika mechi nyingine ya ufunguzi michuano ya African Football League, Simba dhidi ya Al Ahly ndani ya dimba la Benjamin Mkapa. Mbele yako niko na shabiki wa Young Africans ambaye amekuja kwa support wenzao, anapenda kuzungumza kwa wenzao ambao wanacheza leo. Bana mzee, kwema?
Niambie.
Unakuita nani?
Naitwa Masudi Nasibu.
Soro bana Masudi.
Masudi Nasibu.
Sawa, leo sasa naona umetinga uzi, una hofu yoyote, umekuja kwa support wenzako.
Yeah, nimekuja kwa sababu wenzangu, naombea dua tu washinde kwa sababu la kwao lao kama la kwetu sisi. Sababu wenzetu nao pia wanacheza na mimi pia na kipolo naye pia na mimi namtaji yule yule nacheza naye pia. Yeah.
Mchezo wa leo sasa unautazama, unauonaje mchezo wa leo?
Yeah, mchezo wa leo ni mzuri. Simba wajipange na mwenyewe sio mbaya yule. Yeah, acheze vizuri.
Wajipange.
Yeah. Wajipange na uzuri wake na sisi tunasema mfumo wa wale Al Ahly kwa sababu na yeye sisi tuna kibarua naye. Tutamwangalia mchezo wake, lakini kwetu fursa kwetu sisi kuanza na Simba kwa sababu sisi kidogo inakuwa unafuu, tutamwangalia upinzani wake jinsi unavyocheza na sisi tuje tuingie vipi wana Yanga mechi zijazo. Yeah.
Kwa ina maana wenyewe wamesema kwamba uwanja ni wakao, wamelipa kila kitu na Jumatatu tunakuja kucheza hapa. Mpo tayari?
Mapema tena tupo tayari naye, tutasubiri vizuri tu.
Kwa mnakubali kwamba mnakuja kucheza katika uwanja ambao wao wamechangia. Ndio maana wamesema wao, na maana wamechangia kila kitu sababu mechi yenu na Azam inakuja kupigwa Jumatatu.
Wamechangia, sio kutuchangia sisi, wamechangia wana Simba, sio sisi wana ya. Sio sisi wana Yanga. Sio wana Yanga yetu tunajimudu kama tulivyo. Yeah.
Kwa hamna shida yote kuja kucheza hapa. Mnakubali?
Sasa tunataka kucheza kwa mkonani kwa Chamanzi au tutacheza hapo kwani?
Mnacheza kwa Mkapa.
Cheza kwa Mkapa. Asa haina budi sababu sisi wenyewe kwa sababu ndio wakilishi tuwashawakilisha Simba na sitamalizia. Tutaenda kumchapa mtu na udize tutafanya matokeo mengine.
Wenzako leo unaombea dua ashinde.
Mimi naombea dua na Simba, naombea dua kwa sababu la kwa wale kwetu sisi. Sina ubaya nao. Ndio maana nimekuja kuwa support na kama nimevaa jezi yangu ya Yanga, nimekuja kuwa support. Yeah.
Hawaja kuvuruga na usumbua sumbue.
Hamna kunisumbua zida kunipatana bwana, ndugu yangu hongera hongera, naambia safi, haina shida, haina shida. Yeah.
Kwa kumbe Simba bila Yanga inogi.
Hainogi hata robo. Hata kidogo. Simba na Yanga ndio mtu anayojadi. Yeah.
Kwa mna mnanga hapa leo unaziona leo. Kwa jicho lako.
Utabiri au mimi kusema kweli, naombea kweli Simba washinde, lakini kushinda sijajua.
Kwa nini sasa hiyo hujajua kwa nini ina maana? Kipi ambacho unasema?
Kwa sababu wenyewe tunajua Al Ahly sio wabaya, ni wazuri, hata ukiangalia tu performance yao ni wazuri.
Kwa ina maana na pia
Mimi naombea dua Simba hata kama mechi, hata kushinda hata kama goli mbili Simba. Naombea dua Simba shinda hata mechi goli mbili.
goli mbili.
Yeah. Kwa mtazamo wangu jinsi ninavyoangalia kushinda goli nyingi sio kweli.
Kwa nini ina maana sasa Al Ahly kwa kutokana
Iko vizuri kushinda hata sisi. Yeah.
Al Ahly wapo vizuri?
Wako vizuri kushinda hata Simba, huwezi kufanisha na Simba na Al Ahly, vitu tofauti.
Nyie vipi?
Yanga iko vizuri, huwezi kufanisha Simba na Yanga. Huwezi kufanisha Yanga na Simba. Yanga iko vizuri sana. Hata ukiangalia yani. Hata mfumo wake na wachezaji wake jinsi walivyo, wamesajili majina. Yeah.
Wamesajili?
Majina.
Nyie?
Tumesajili wachezaji. Yeah.
Wao wamesajili majina?
Sisi tumesajili wachezaji.
Kwa Jumatatu hapa lamba lamba anatoka.
Mapema sana mtumia yule chuma tatu bila. Chuma tatu bila. Yeah. Tunamfunga vizuri tu.
Shukuru sana.
Asante.